Toka Moz Public imeanza kufanya kazi. Ina miaka 10 sasa. Mbona kamera ndio hiyo hiyo? Sijui makorokoro, sijui makoro gani, sijui ndo tuite nembo yenu imechakaa. Wewe mwenyewe unayehoji watu hubadiliki.
So Mariamu oliwiyele ni onche. Eh? Owe Mariamu oliwiyele ni onche owe. Ini mango ni mweta mano mambo, mango chingele muji yae.
Yaani alilo bwela chio chobe tabia chole nacho. Hakika inishisha ndeli ananobeano. No wila ole nyo oke. Mpaka lo shisha ndeli ishi na mto ni oleshe ni okwacha ni wabili elia ni mikakati ni mobela chele shoda cha ana mboko omo ochitimiza echo.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
So right, mambo vipi? Natumai kwamba uko bomba kabisa kabisa. Leo nimeamua kuwabananisha madada zangu wa nguvu ambao tuko nao kwenye industry NyarugusuCamp. Niko na Mary, niko na nani tena?
Aline.
Aline.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh eh?
Uko fresh.
Mambo yanasemaje?
Ah, mambo yanaenda kabisa.
Za mtaani.
Ni nzuri tu.
Mary, mambo vipi?
Poa.
Kama kao. Mbona umekaa kama unataka kunipiga mama? Kuna usalama kweli?
Hivi. Toka Moz Public imeanza kufanya kazi. Ina miaka 10 sasa. Mbona kamera ndio hiyo hiyo? Sijui makorokoro, sijui makoro gani, sijui ndo tuite nembo yenu imechakaa. Wewe mwenyewe unayehoji watu hubadiliki. Yaani mavazi yale yale.
Sasa Mary, jamani ni kimenilamba. Sasa Mary, hayo mambo ya mavazi, mambo ya kamera, si mradi sura ionekane na sauti isikike jamani. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nafikiria. Kwa hiyo wewe upo na Mary.
Hiyo ni kweli. Afu mnaaibisha.
Jamani, jamani, jamani.
Mnaaibisha sana.
Mary, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ina maana unataka kusema kwamba yani vitu hivi hivi tu au unasemea kwa sababu kadude kangu kamechakaa chakaa ndio maana unasema.
Hilo dude ishachakaa. Mnajiita TV kubwa wakati mna vitu mnavyotumia vya toka 96.
Lakini si TV kubwa ndio.
Ina, yani huwezi kuwa na TV kubwa wakati vitu vyako ni vya zamani.
Sasa kwani si ndo wa kwanza? Si wapo watu wengi ambao wanafanya hivi vitu kabisa unawaona. Tuachane na hayo. Nataka tuongelee haya maswala. Kuna sasa hivi mmefanya kazi kubwa na kazi ya Boloki. Niliwaona wote kwenye hiyo kazi. Natamani kujua ile kazi kwanza imewaletea mafanikio gani. Achana na mambo ya matusi bwana, tuongee mambo ya maana. Watu wanataka kusikia mambo ya maana.
Tuzungumzie Boloki kwa hii na nilima ikienu ambao ina virus wa corona.
Hivi Mary upo serious kabisa yani unaitukana maiki yangu? Upo serious kabisa yani? Tuongee jamani, sauti si tunaipata vizuri huko. Sauti wanaisikia, hawana haja na hichi. Yani umetaka tu wasanue watu kwamba hichi kitu chetu ni kibovu. Nataka nijue Boloki mliingiza endorsement gani yani? Watu waliwatafuta kiasi gani baada ya kucheza ile movie?
Yaani kwa vile unataka contact kupitia mimi basi tu, lakini nahisi baada ya kumaliza hichi kipindi chako nitaenda kuumwa corona, maana hii kambi na nilima iki yako ina virus wa corona.
Basi ameamua tumwache Mary. We Boloki ilikupa faida gani? Watu walikutafuta kiasi gani?
Ah. Afu naona kama unanichanganya. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa nategemea kama hii TV kubwa sana hapa kambini. Lakini TV yenyewe sasa, jinsi ninavyoiona baba. Ah, sina.
Sasa shida ni hichi, shida ni tuongee. Mimi na jamani, kuna vitu vingine sasa nyinyi mnakuwa acheni kuingilia vitu ambavyo haviwahusu jamani. Tuongelee mambo ya nani, mimi nawauliza mambo ya maana. Watu wanataka wajue Mary umefaidika vipi kwenye nani, kwenye Boloki. Maana ile ni movie imeenda sana, imependwa. Sasa unakuwa unaisema mic yangu imefanya nini? Bwana Boazi, kama ni hivyo utazima kamera tuenzetu tuache wa madada.
Mimi nizungumzie mafanikio niliyopata kwenye ile movie ya Boloki.
Ndio.
Kwa hii kamera ambayo inaumwa kichaa.
Sasa kamera tena inaumwaje kichaa jamani?
Cha kamera.
Kamera inauma kichaa tena.
Mike, mimi naye bwana.
Sasa iko hivi Mary, watu watajua faida ulizozipata kwenye ile movie au hawajui tu, hawajui. Tujue kabisa hapa kwamba tunaondoka.
Yaani sizungumzi kwa sababu ya TV yako, nazungumza kwa sababu ya mashabiki zangu.
Sawa.
Ile kazi ya Boloki.
Ndio.
Yaani kuna namna imeniletea mafanikio mengi, na sio mafanikio tu, kuna namna ambayo imenipandisha viwango vingine pamoja na level nyingine. Na pia imeniongezea mashabiki.
Shabiki.
Na pia imekuwa ni movie ambayo pia familia yangu kuna baadhi ambao walikuwa hawaamini ninachokifanya, lakini kupitia ile Boloki, zile action nini nilivyokuwa serious mle, wengine wameona kweli kipo ninachokifanya na kipo ambacho kipo ndani mwangu.
Walikupa vipi? Ulikutana labda na mabwana ambao walikuja wakawa wanahitaji kuwa na wewe kupitia ile movie au vipi?
Yaani ile Boloki kabisa, zile action za Boloki kweli unaweza kupata bwana kweli pale?
Kwa hiyo tuseme ilikufukuzia ndege sasa.
Hapana, haijanifukuzia na haijaniongezea mabwana.
Okay.
Ila sema tu mafanikio pia na baraka nyingi na pongezi nyingi.
Pia hata wana familia yangu ambao walikuwa yani hawanisamini kwa kazi nayoifanya, sasa hivi ndo wamekuwa mstari wa mbele kukutia moyo, usikate tamaa, ongeza juhudi na bidii ya kutosha.
Sasa ndio mambo hayo, unaweza kutukana logo, sijui imefanya nini, imefanya. Sasa watu si wamejua kile walichofaidika kupitia hiyo movie. Na vipi swala la M-Pesa zinasoma sana baada ya kuona ile movie inaenda mbali sana?
Yaani kabla tu sijacheza Boloki M-Pesa zilikuwa zinasoma, simu zilikuwa zinaita.
Well.
Nafikia hatua silali kwa sababu ya pongezi za mashabiki.
Dada, naona tuambiaje kuhusiana na kazi ambayo mlifanya. Ile ilienda sana, ilienda viral, watu waliipenda. Natamani kujua kwa upande wako ilikuletea mafanikio gani, au ndo vile ulibaki zako kuvaa dera tu, wenzako wanaenda wanavaa madepanye manini na vitu kama hivi.
Nashukuru sana kwa ile movie kwa sababu toka nianze igiza nilikuwa bado sijawahi kuigiza movie ya Boloki.
Okay.
Lakini kwa movie hii na mimi nimeishiriki. Hilo ni jambo kwanza la kumshukuru kwa sababu wamenishirikisha.
Safi.
Yeah. Na nimezidi sana
Imekuongezea watu nini?
imeniongezea watu kwa sababu nimejisogeza mbele.
Okay.
Yeah.
Sawa, ilikujenga vipi ile movie wewe binafsi yako? Ilikujenga vipi yani ulivyokuwa unaiona ile movie tofauti na movie nyingine ambazo umezicheza? Ile movie ilikujenga vipi tofauti na movie nyingine? Amin.
Imenijenga kwa sababu mimi nilikuwa bado sijawahi kucheza movie ya nani ya Boloki.
Okay, ya uchawi.
Ya kichawi. Lakini kwa movie nimepewa nafasi ya kucheza movie ya kichawi. Nimeipenda sana.
Okay.
Yeah.
Kwa ili kuongezea vitu.
Yeah.
Hatari sana. Kwa hiyo sasa vipi kwenye upande wa mashemeji shemeji walikutafuta ama ndo zile tu yani wanakuona kama hawakuoni kwenye movie au wanakuona kama mama fulani bibi?
Wamenitafuta wakaniulizia, ha, Aline, wapi na wapi? Movie za kichawi. Nikasema ndo kazi hiyo. Ndo hivyo hivyo tu.
Na sawa. Mary, mtaani wanakuona sana watu. Wanazirusha kwenye library, nyumbani kwetu tunaona kwenye TV tunakuona Mary, YouTube Sweden na wapi wanakuona. Nataka nijue situation ya mtaani. Mtaani kwako unakopita yani. Watu wanakuwa wanakudadisi vipi? Wanasema ni mchawi kweli ama ni wengi ni watu wana mazoea kwamba ile ni movie?
Kwanza kitu ambacho kinanifurahisha na kunikosesha amani ni pale ninapokutana na kabila la Washinyaka. Maana nasema kwamba unapotaka kumuua mtu muulize Washinyaka hawa. Sio watu wa kuvamia vamia. Kwa Washinyaka ninaposikia tu hivyo wananivaa kweli. Yaani wewe mwana wa manya, wewe tu mwana wange na mwanange, mtu ananitupia tuma zake. Na pia nyingine nikipita mtaani, Obedasha ntalo obe. Wake lelo obe hata Obedasha ntalo hata linabino kumedasha ntalo lelo yani watu hivyo tu.
Safi, nataka nipate experience yako kidogo. Nishakutana nawe mara nyingi lakini sijawahi kukuambia uonyeshe watu kile ulichonacho. Ijapokuwa wanakuona kwenye TV, wameona kazi zako nyingi. Kwa mfano nikikwambia umfokee huyu. Huyu ni mdogo wako, amekuchukulia vitu vyako, umfokee katika aina yoyote. Tuone jamani hapa kile tunachoonaga kwenye TV kimeeditiwa, hapa hakijaeditiwa, tupo live kupitia Moz Public TV. Action.
Aline.
Dada.
Kumbwa asuku chose nikiobwela byane bitu tabile bitu bi inina. Nango swende ane etu alina njiuna. Inasha obela mipako byane bitu. Sasa waenda majukumu beni mingi la mwanesha koshi nande inienda ne mienda niyo watu wachino betu batu bi watelana. Ina niola na mwenda mongola na mwenda. Aline tobe to mwenye miana. Yani Aline obwela chio chobe tabia chole nacho.
Mama.
Hakika inashisha ndeli ananobeano. No wila olenyo oke. Mpaka lo shisha ndeli ishi na mto ni olesha ni okwacha ni wabila eliani mikakati ni mobela chana shoda cha ana mboko omo ochi timiza echo. Tafadhali sana tomnye miane.
Okay. Sawa. Jamani, mmeona kitu hicho? Hicho ni live bila kuedit kabisa. Yaani mtu anaichapa live bila kuwa edited. Sasa Aline, nataka umfokee huyu kiasi kwamba unataka kumpiga. Yaani tuone uwezo wako. Tunakuona kwenye movie mbalimbali, tunaona unafanya poa lakini inakuwa iko edited. Hii hapa ni live kupitia Moz Public TV ambayo mlikuwa mnacheka logo yake. Huyo hapa, mdogo wako huyu.
Sikipembe.
Tolembebe.
Kabisa we Mariamu oliwiyele ni onchwe. Eh? Owe Mariamu oliwiyele ni onchwe we. Ini mango ni mweta mano mambo, mango chingele muju yae. Eh? Mbona to modinye mene juu yae bibio. Eh? Omochi menye kini kama ni lora molo. Juu ya tumo di jele wa bibio we. Lora ni mondi obola bino kama to jeshimi no pika hobe.
Basi usimuumize. Basi, basi. Jamani, kumbe vipaji vipo, watu wamejibunda bunda. Kwa nini hawaendi international hawa? Nini kinafelisha wasiende, wasifike international? Sawa. Na Cha kumalizia kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi, ambao wanatamani kuona movie nyingine ambayo ni kama hii, lakini kabla hatujaenda kwenye kumalizia, nataka nisikie unaongea neno lolote kuhusu je, kuna kazi yoyote ambayo ulishafanya ambayo ilikuwa zaidi ya Boloki au Boloki ndio imepindua kazi zote ambazo ulishafanya?
Yaani kiukweli toka nimeanza kufanya kazi, maana nimefanya kazi nyingi sana.
Yes.
Yaani kazi ambayo kidogo ambayo nilitendea haki na kuifanya na kuipenda pia ni kama kazi tatu.
Well, moja.
Yaani Achi, Boloki, Mlengwa.
Ya pili, tatu. Hatari sana. Cha kumalizia kwa watu ambao wanatutazama.
Jamani, wasichoke kututazama. Moz Public iko mbele yenu, japokuwa logo zao ni zishapigwa na UTI ya corona, yani magonjwa yote ambayo ni hatari kwa afya, basi tunaishi nao, lakini nahisi tukitoka tu hapa lazima niende nikapimwe, labda nina kichaa cha corona kupitia hii kamera yenu.
Well. Yaani umeamua kuichamba kabisa hadi mwishoni.
Huo ni ukweli kabisa, sio kwamba eti tunauchamba, ni kitu ambacho kinaonekana, hata mashabiki wenyewe si wanaona.
Usiwe na tabia hiyo bwana. Ushazingua. Sikupi hata sauti. Cha mwisho kwa kuambia watu wanaotazama.
Mashabiki.
Mashabiki zako wewe ambao wako Marekani.
Mashabiki zangu wazidi kutufuatilia kwenye movie zangu ambayo mimi nazicheza na wazidi kunisapoti.
Okay. Bana, niko zangu na madada zangu. By the way, nawapenda sana, ni watu ambao tunakutana mara nyingi location. Lakini tutaendelea kuwepo location kwa sababu kuna kazi nyingi nyingi ambazo zinakuja. Ukiachana na Boloki kuna kazi nyingine kubwa ambayo inakuja. Na nitaomba uwe tayari kuzipokea kwa muda wowote, wakati wote ambao utakutana nazo. Niite mtu na nusu. Hii ni Moz Public TV. Subscribe, share, like na comment ili kwamba uwe wa kwanza kupata matukio yetu. Director Boaz ndio mtu ambaye ametufanya tuwake, tumetisha. Peace and power.
Mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.